Hujambo na karibu mtazamaji. Gavana wa Kilifi Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro amefungua madarasa manne yaliyofadhiliwa na shirika la KEMFSED katika shule ya msingi ya Ngoloko, eneo bunge la Kilifi Kusini. Mung'aro amepongeza sana ushirikiano wa serikali yake na KEMFSED kwa kuleta maendeleo Kilifi na kuhakikisha watu wake wanapata mema zaidi. Shirika ambalo lilikaribishwa na gavana tayari limeleta maendeleo mengi yakiwemo kujenga madarasa, maji, mifugo, maboti na mitaji kwa makundi na vyama vya ushirika. Makundi mbalimbali hapa Kilifi yamefaidika na shirika hilo kwa juhudi za gavana ambazo zimefanya Kilifi imepata maendeleo zaidi.
Mradi huu ambao akina mama hawa CBO waliapply, hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nafikiri watajenga huko Mtwapa, lakini kaona wao ni wa Mtwapa, lakini mradi wanajenga Mtepeni. Hiyo ndio ukilifi, hiyo ndio maendeleo, kwamba hapa kuna shida zaidi kushinda Mtwapa, wacha tukawekeze hapa. Na sisi kama kaunti tutaendelea kushirikiana na viongozi wa CBO, SACCO, cooperative. Nimeambia watu waunde SACCO, waunde cooperatives.
Gavana, tumekuwa na wewe toka tuanze safari hii tunapoingia, na tumeshirikiana sana katika sehemu hii ya Mtepeni. Especially ilipoingia kulikuwa kuna shida kubwa sana za barabara zetu hapa Mtepeni, zilikuwa ziko hali mbaya, na hilo ndio lilikuwa ni tatizo kubwa ambalo tulishughulikia mpaka sasa hii kuna afadhali barabara zetu zinaonekana. Na pia kulikuwa kuna giza nyingi ambalo hilo lilikuwa liko, na wananchi wakawa wanahitaji hakika kwa at least kuna mulika mwizi hapa na pale, ili hizi sehemu ziwe zitafaa kuelekea sawa sawa. Mtepeni imefaidi vilivyo kupitia kwako Mzee Gavana. Tumpige makofi Gideon Maitha Mung'aro, makofi. Hii CBO ilipohama soko kuja pale hapo Mtepeni, walikuwa wana shida sana, hawajui watachuchumilia kwenda wapi. Walinifuata wakaniambia, mheshimiwa, tunaona wewe katika moyo wako ni moyo mkunjufu, unaweza kutusaidia. Nikawaambia, muliambiwa na nani? Haizuru, wacha tushikane. Niliorganize mchango, na mchango huo nashukuru ulileta mchango wako pale Greenwood, tukawachangia hawa mama. Pia hata usiku hiyo alikuwa mgeni wa heshima, alikuwa ni nani? Alafu akawakilishwa na nani? Pamoja na Waziri Franklin Bena hapa. Hebu tuwapigie makofi hawa kina mama.
Kukushukuru sana kwa tendo hili ambalo umelifanya kwa eneo hili la Kilifi South, hususan Mtepeni Ward. Si kitu rahisi, imebaki kuwa ndoto. Ukiangalia watu wanaona ni kama ndio ama sivyo. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa sababu umeamsha ndoto ambazo labda hazingeamuka katika maeneo haya. Sisi tunasema Mungu wa mbinguni azidi kukubariki, akuinue, akulinde usiku na mchana. Haya ambayo yamefanyika, nauliza wazazi wote, tupeleke watoto wapi? Shule, na tusiache watoto kurandaranda kule. Na mimi nawashukuru na naamini itakuwa.
Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.